Salamu alaikum kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi, mtanisamea kidogo, sauti yangu imeshikika kidogo. Lakini leo ningependa katika somo langu la mwisho nilizungumzia kuhusu kuweka mkataba na jini. Sasa leo niliona nipate nafasi nijaribu kuwaelezea kidogo kuhusu madhara pia ya kuweka mkataba na jini. Kwa hivyo ningependa, maanake kuna watu tu ambao wako na tamaa ile haraka, wataka mimi nipate pesa, unakuja unaweka mkataba na jini. Sasa huwa si vibaya, lakini ile kitu ningependa kugusia katika ile somo langu ambalo nilirusha, nilisahau kuzungumzia juu yake, ni kuwa kabla hujaweka mkataba na jini, ni afadhali kwanza yule jini kwanza yaani upate nafasi ya kuweza kumjua. Namaanisha hivi. Kwa mfano kama niliongea kuhusu Lusifuji Rofokale, pia kuna njia ambayo unaweza muita Lusifuji Rofokale bila kuweka mkataba. Ukamuita, ukamjaribu, kwa mfano kwa upande wa pesa ama kwa upande wa mambo yale ambayo yanahusika na rasilimali, alafu ukajua vile anafanya kazi na pia ukajua vile mahusiano yake yanaenda. Sasa ndio maana nasema ni afadhali kwanza ule upate nafasi umjue yule jini, mkae na yeye kwanza ujue, alafu sasa ndio uweke mkataba na yeye. Maanake unaweza kukimbilia kwenda kuweka mkataba na yeye alafu ikawa kuna vitu ambavyo hujazingatia. Sasa ndio kitu kwa nataka niseme. Nasisitiza kwanza kabla hujaweka mkataba na jini, mkataba wowote, kama ni wa pesa, kama ni wa nini, chukua nafasi uweze kumjua yule kiumbe, ujue anafanya kazi namna gani, ujue anapenda mambo gani. Maana katika ile hali ya kuwa mnakuwa ukimuita mara kwa mara, kunakuwa kuna ule uhusiano kati ya wewe na yule kiumbe. Sasa hapo unajua huyu nikimuita hivi anafanya kazi, ama kuna mambo fulani anapenda, mambo fulani hapendi. Sasa ndio maana nasema afadhali kwanza usisitize kujenga msimamo na yule jini kwanza kabla hujaanza kumuomba chochote. Maanake hata ukiwa na rafiki, huwezi tu kumjua rafiki leo mwambie mimi nataka unipatie milioni 20, milioni 50. Mpaka kwanza utakaa kidogo na yule rafiki, muone kama rafiki ule uhusiano umeshika sana. Sasa hapo unajua hata nikimwambia rafiki yangu anisaidie na kitu fulani, hata kwa na ile tashwishi ya kwa mfano maybe huyu mtu anataka kunitumia ama ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo hapo nadhani mmeweza kunielewa. Nimesema kama unataka kuweka mkataba wowote, kwa sababu mkataba iko mingi, unaweza weka mkataba pia na jini wa muda. Kwa mfano tuseme unatafuta kazi. Sasa unaweka mkataba na jini ambaye mimi nitaka kumsaidia kupata kazi fulani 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 fulani, na ile kazi ikiisha mkataba wangu na wewe utakuwa umeisha. Lakini pia kuna watu ambao wanataka mkataba ile ya kuendeleza. Mfano maybe unataka kusaidia kwa mambo ya pesa. Sasa inakuwa unataka tu akuwe na wewe kila saa ili awe akikuletea zile pesa katika maisha yako. Sasa itategemea kama unataka mkataba wa muda mfupi utafanya mkataba wa muda mfupi na yeye. Kama unataka mkataba wa muda mrefu utafanya mkataba wa muda mrefu na yeye. Alafu pia nikasema ile karatasi yako ile ukishamaliza kuisign na umesign na damu yako, unatakiwa uiweke kwenye kipochi chako ama unakuwa unaichoma. Sasa nafikiri kufikia hapo nitakuwa wanafunzi wangu ama wale ambao wananisikiza wamenielewa. Alafu jambo lingine pia leo nataka nizungumzie kidogo, nimejaribu kuzungumzia kuhusu hawa majini wa pesa na niliongea kuhusu Lusifuji Rofokale, huyo nishamuongelelea. Kuna mwingine ambaye pia nimemuongelelea ambao anaitwa Byun. Byun pia nishaongea na yeye, nishaongea kumuhusu. Na kuna mwingine pia ambao anaitwa Mamon. Wanakuwa wako wengi. Kuna Mamon, Mamon sijamzungumzia lakini nitapata wakati niweze pia kumzungumzia. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa pia Clownek. Clownek huyu pia yuko katika masuala ya pesa, huyu pia nitakuja kumzungumzia. Alafu kuna mwingine anaitwa Belphegor, huyo pia nitakuja kumzungumzia kumuhusu. Sasa wanakuwa tu wako wengi, yani wako wengi chini ya Lusifuji Rofokale. Na nilisema mhusika mkuu hapo anakuwa ni Lucifer. Kwa hivyo hao ni wale ambao wamepatiwa kile kibali cha kuwa wanaweza kusimamia masuala ya pesa. Sasa kwa leo nilitaka tu nisisitize jambo hili, maana katika ile video yangu nilirusha sikuweza kuongea kuhusu hii sehemu, na nikaona ni ya muhimu sana.
Kabla mtu akae chini aweke mkataba na kiumbe yote, natakiwa kwanza uanze mahusiano na yeye kwanza. Uanze mahusiano, umjue anafanya kazi vipi, anapenda vitu gani. Alafu sasa hapo hata ukikaa ukimwandikia, ukiweka mkataba na yeye, tayari uko na ule uhusiano na yule jini, pia unakuwa uko na mazoea na yeye. Alafu pia kuna sisi majini wote pia unaweka mkataba nao. Kuna wengine wale ambao ungependa tufanye kazi na hao waende. Kwa mfano kama kuna huyu ambao anaitwa Andras. Andras huyu nilisema huyu ni mpiganaji vita huyu. Huyu ni mlinzi mpiganaji vita. Sasa kama huyu nafuu, huyu inafaa afai kuwekwa mkataba, maanake ni jini hatari, anakuwa energy yake iko juu sana. Sasa heri tu kama uko na jambo lako, unamuita, unamtuma, anakufanyia kazi yako, alafu unamwacha anaenda. Sasa kwa leo nitaachia hapo, na kama mtakuwa mko na maswali naomba mtaniuliza. Kwa hivyo nasema shukran, siku njema, wakati mwema, ama jioni njema. Asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu. Shukran.